Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii kwa njia ya kipekee kukukaribisha kwa himizo la siku. Kwa majina ni Mchungaji Paul Kithinji kutoka katika kanisa la Nairobi East SDA Church. Himizo letu la siku ya leo litatoka katika kitabu cha Marko 6, fungu lake ni la 45 hadi 51. Na kabla nipate kusoma lile fungu, unayenitazama, naomba ya kwamba tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umeweza nipatia niweze kumzungumzia mtazamaji wangu. Naomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, anene nasi na faraja zako zipate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Himizo la siku nimepatia mwongozo unaitwa Changamkeni Nipo Hapa. Katika kitabu cha Marko 6 fungu lake ni 45 hadi 51, nitasoma katika Biblia niliyo nayo. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wanataabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa na ubishi. Hata ilipopata maazamu ya saa 4 ya usiku akaenda akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona akitembea juu ya bahari, walidhani ya kwamba ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa maana wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mule chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Himizo la siku nimeliita changamkeni, ni mimi, msiogope. Katika fungu hili ambalo tumeweza kusoma, siku hii ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Pamoja na Yesu mwenyewe walikuwa mahali ambapo watu walikuwa wamekusanyika wengi. Na baada ya kuwa Yesu amepata kuwafundisha mafundisho mazuri, mafundisho ya amani, mafundisho yanayoleta faraja, mafundisho ya kushinda dhambi na ibilisi, wengi waliponywa. Na baada ya kusikiliza mafundisho mazuri, Yesu akawaambia wanafunzi wa kwamba lisheni hawa watu. Wanafunzi wakashangaa, tutawalisha namna gani? Watu zaidi ya 5,000, tutatoa chakula wapi cha kuwalisha? Lakini hapa tunapata muujiza ambapo Yesu aliweza kupata kufanya huu muujiza, akawalisha watu zaidi ya 5,000. Baada ya kuwalisha hichi chakula, na ndipo masaa ya jioni Yesu, andiko nasema, akawaambia wanafunzi wake wapate kuingia chomboni wavuke ng'ambo ile ingine ya Bethsaida. Na Yesu mwenyewe akamaki akiwaga mkutano, na kisha akaenda mlimani kuomba. Wanafunzi wake walipoingia katika bahari, wakiwa wanaendelea katika shughuli zao za bahari, masi machafuko baharini yakaanza. Kukawa na dhoruba, kukawa na mawimbi makali, wakaogopa, wakahofia, wakajaribu mbinu zao zote. Kumbuka wanafunzi wake Yesu Kristo, kabla wapate kuitwa na Yesu, wengi wao walikuwa wavuvi, walikuwa na uzoefu wa bahari. Lakini wakati huu bahari, hali ilikuwa imekaa mbaya, hofu ikawaingia na mashaka mengi, kilio, wakaona ya kwamba maisha yao yanaendelea kufika mwisho. Na walipokuwa katika hali ile ya kufadhaika, neno lasema Yesu akaona wakistaabika, akaona wakisumbuka, akaanza kutembea baharini. Akatumia ile bahari tu inayowasumbua, inayowahangaisha, akatembea juu ya maji. Na ndipo alipofika karibu nao, Sababu ya hofu, sababu ya kutoelewa nini kinasababisha mvurugo huu wote. Walipomwona Yesu walifikiria kwamba ni ghost inatembea juu ya maji, na kwa hivyo wakaogopa hata zaidi. Lakini Yesu akawaambia, changamkeni, cheer up, ni mimi. Yesu akajitambulisha kwao, na ndipo akawaambia msiogope. Mtazamaji wangu, nataka nikukumbushe katika dunia hii tunayoishi ni kama bahari. Bahari tuliyo ndani yake ina dhoruba nyingi, ina mawimbi mengi ya maisha. Lakini licha ya dhoruba hizi zote katika maisha yetu, Yesu wetu angali njiani, angali pamoja nasi, anaona tatizo lako na ako njiani, anatembea akikuja penye huko ili aweze kukupatia msaada. Nataka nikwambia kwamba licha ya kwamba hujawahi kuwa baharini, licha ya kwamba hujawahi kutumia merikebu ama mashua kama hii kutembea baharini, kuna dhoruba nyingi za maisha, kuna dhoruba za magonjwa. Na sana sana siku ya leo tatizo la ugonjwa wa korona limeyumbisha ulimwengu wote. Lakini licha ya kwamba kuna dhoruba hizi zote, Yesu wetu angali anatuambia kwamba changamuka, usiogope, ni mimi. Yesu yuko pamoja nasi. Na nataka nipate kuhimiza ya kwamba matatizo tunayoyapitia, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya njaa, matatizo ya kifamilia, iwe ni matatizo ya malezi ya watoto, changamoto nyingi tunazozisikia zinazotokana na hali ya maisha ya malezi ya watoto. Watoto wamekuwa saa zingine ni wakatili, hawatii wazazi, hawaheshimu taratibu zilizowekwa. Changamoto ni nyingi, hali yako ya kiroho imeyumbika kwa njia moja ama nyingine. Yesu anasema ya kwamba changamuka, usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Kwa nini tusiogope? Unajua, swala la kutoogopa ni jambo ambalo ni rahisi sana kuambia mtu usiogope, kusema tu, lakini tendo lenyewe ni ngumu saa zingine kuzingatia. Lakini nataka nikwambie ni kwa nini Yesu anasema ya kwamba usiogope. Kwa sababu jambo moja unapaswa upate kulielewa ni kwamba licha ya kwamba kuna dhoruba nyingi katika maisha, kuna dhoruba ambazo zinazotusumbua kiasi ya kwamba hata kifo kimetutatiza, mavurugu ama vurugushani katika ndoa zetu, mke na mume hatupatani, ndoa zetu zina matatizo, hali ya kiroho imeyumbika, sasa kanisani hatuendi tena. Kama hauko mwangalifu kuzingatia kusoma neno la Mungu, kuomba kila wakati, imani yako itapata dhoruba, itapata mashaka. Na ndipo Yesu anasema ya kwamba licha ya mambo haya yote, hakuna jambo linalofanyika kama Yesu wetu hajui. Na kwa nini basi Yesu anasema ya kwamba tusiogope? Kila wakati Yesu yuko njiani akija kukuokoa, akija kukusaidia. Kwa namna gani? Yesu anaweza tumia tatizo linalokusumbua, unaloona ni tatizo ambalo ni ngumu sana kukuweza kukufikia, kukuweza kukuletea msaada, kukuweza kukuletea wokovu. Tatizo lako si kubwa, si ngeni ya kwamba Mungu alijui. Na ndipo Yesu anasema ya kwamba tusiogope. Kwa nini tusiogope? Mungu wetu anaelewa vizuri sana. Tunapoogopa ni kana kwamba imani yetu, hatujajenga imani yetu kwa Mungu. Na tunapokuwa na ushujaa, courage, ni kumaanisha kwamba tuna imani, tunatumaini kwa Mungu aliyemweza yote. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu anasema tuchangamuke? Ni kwa sababu katika hali zake zote, jambo la kwanza, storms are under his control, kumaanisha kwamba dhoruba za maisha ziko chini ya uongozi wake. Hakuna dhoruba katika maisha yako ambayo ni ngumu kwake Yesu. Kwa hivyo anao uwezo kwa vyovyote vile kuweza kucontrol, kuweza kulainisha mambo. Ni kwa sababu gani? Katika changamoto za maisha, unaposoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ni 37, Zaburi 37, fungu lake ni la 23. Zaburi 37 fungu la 23, Yesu anasema hivi, hebu sikia. Zaburi 37 fungu lake ni la 23, andiko lasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu, hatua zako, hatua za familia yako, hatua za maisha yako zaimarishwa na Bwana. Nazo hatua hizo zikimpendeza Bwana, basi ulinzi wa Bwana utakuwa pamoja nasi siku zote. Mungu anatumia hatua zetu, maisha yetu, changamoto zetu za maisha ili aweze kutufikia, ili aweze kuturudisha nafsi zetu, mioyo yetu, nia zetu tuweze kumrudia. Kwa hivyo hatua zote, dhoruba zote ziko chini ya uwezo wake Mungu. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo lina uwezo, lina nguvu, linamzidi Mungu. Manake Mungu wetu ni uwezo, ana uwezo. Jambo lingine, hatua ya pili, kwa nini tusiogope storms ama madhoruba katika maisha? Ni jambo la pili ni ya kwamba dhoruba, storms are part of his plan for you. Kumaanisha ya kwamba dhoruba za maisha ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ni sehemu ya maisha yako, na Mungu anakubali hizo storm ama changamoto hizi katika maisha kwa kusudi lililo njema, ili ya kwamba upate kuwa katika hali ya kukua kutoka tumaini ama kutoa hatua moja hadi hatua nyingine ya maisha. Maisha tulio nayo mwanadamu yoyote katika dunia ya sasa, tunapitia dhoruba za kila aina. Uwe una uwezo, uwe hauna uwezo, uwe umesoma, uwe hujasoma, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mtoto ama mtu mzima, bila kama uko hai, dhoruba za maisha zitakuja, zitapitia siku baada ya nyingine, na Mungu huruhusu. Kwa sababu gani? Unaposoma katika maandiko, katika sehemu ambayo tumeweza kusoma katika kitabu cha Marko 6 fungu la 44, Yesu, andiko limesema ya kwamba Yesu aliwalazimisha, aliwaambia wanafunzi wake waingie katika mashua. Na sababu Mungu wetu ni Mungu anayeona mbali, alijua ya kwamba kutakuwa na dhoruba. Tena fungu la 48 anasema ya kwamba Yesu aliwaona wakitaabika. Unaelewa jambo hilo? Ni kwa sababu nataka kumaanisha ya kwamba katika dhoruba za maisha ni katika mpangilio wake Mungu wa kuweza kukufikia. Hebu sikia maneno yake Yesu. Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana, Yohana 16. Yohana 16 fungu lake ni la 33. Yohana 16 fungu lake ni la 33. Yesu anasema nini kulingana na tatizo na dhoruba za maisha? Anasema, nayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni munayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu akasema na wanafunzi wake. Yesu anasema na wewe na mimi, ulimwenguni munayo dhiki, siku baada ya nyingine, dakika baada ya nyingine, hatua baada ya nyingine. Lakini licha ya kwamba dhiki ni nyingi katika dunia, Yesu anasema jipeni moyo, msisumbuke, msijitaabishe kwa vyovyote ile vile. Manake tunapojisumbua, tunapojihangaisha, hatuwezi badilisha lolote kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu. Na ndipo anasema ya kwamba mjipeni moyo, nilishinda ulimwengu, mimi Yesu nilishinda. Na bila shaka mnaponiamini, mnapoliamini jina langu, mnaponifuata, bila shaka na nyinyi mtakuwa washindi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambia kwamba utashinda katika dhoruba unazopitia. Changamoto gani ya maisha unayopitia kwa sasa? Nataka kuambia kwamba Mungu ana mpango mwema katika dhoruba hiyo yako na katika shinda hiyo yako. Na kwa hivyo katika hali ya maisha, dhoruba za maisha zitakuja. Tunapaswa tujitarajie, lakini katika kutarajia hatupaswi kuogopa. Kwa sababu gani? Mungu wetu ana uwezo mkubwa, ana nguvu mingi. Na ndio katika kuwa na nguvu na uwezo mwingi namna hii, Mungu wetu anataka tupate kujua ni ya kwamba anao uwezo na kwa kila jambo ana kusudi njema. Fungu lingine nataka upate kulielewa kuhusiana na jambo hili ni katika kitabu cha Warumi 8. Warumi 8 fungu lake ni la 28. Warumi 8 fungu ni la 28. Hebu sikia na neno lasema nini? Neno lasema ya kwamba Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waitwayo kwa kusudi lake. Ya kwamba Mungu, elewa, katika nasi twajua kuwa katika mambo yote, katika mambo yote, mema, mabaya, mazuri kwa maovu, makubwa na madogo, mambo yote yafanyika kwa wema wa wale wampendao Bwana. Kwa hivyo Kristo anatukumbusha kwamba tatizo katika maisha zinakuja na hazina budi kuja, lakini licha ya kwamba zitakuja, usiogope, andiko lasema. Na unapoangalia swala la kuogopa, unaposoma kutoka katika Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, Yesu amezidi kusema usiogope, usiogope, usiogope. Kila siku, kila dakika Yesu anasema usiogope, nitumainie, nitegemee, niamini. Na unaponitegemea, unaponiamini, ushindi tunao. Kwa hivyo hakuna jambo la kuogopa hapa, matatizo katika maisha. Jambo la tatu, kwa nini hatupaswi kuogopa? Yesu anatukumbusha. Kumbuka jambo la kwanza ni kumekwambia kwamba katika hatua za maisha hatupaswi kuogopa. Ni kwa sababu gani? Storms under his control. Kwa hivyo ziko chini ya uongozi wake. Jambo lingine nikakwambia kwamba dhoruba hizi ziko katika program, katika plani, katika hali ya Mungu, anakubali yapate kuja. Na jambo la tatu, nataka niupatie tumaini katika jambo hili, ni ya kwamba storms are always of limited duration. Yaani dhoruba za maisha ni za muda tu ambao umepata kutabiliwa. Ni muda kidogo, hazitadumu milele, hazitaishi milele. Tatizo linalokusumbua, tatizo linalokuhangaisha linakuja kupita. Shida yako haitadumu milele. Ni shida gani inayokusumbua? Ni ugonjwa? Nakwambia, nataka kukwambia kwamba ugonjwa wako unapita, utapona katika jina la Yesu. Ni tatizo katika swala la familia. Mayo dhoruba yote mpelekee Yesu, mpee Yesu shinda zako. Na anasema ya kwamba unapompea Yesu shinda zako zote, ataweza kurahisisha, ataweza kunyosha mambo yote, kila kitu kitapata kuwa sawa. Ni ya kwamba kuna mti ambao naonanga sehemu za kwetu huko ambao unameanga juu ya mti mwingine unaoitwa dhina ama taabu, kumaanisha kwamba huu mti unamea juu ya mti mwingine na huu mti hauna mizizi. Na kwa hivyo tunasemeanga kwamba huu mti ambao ni tabu, unaweza uita tabu, haina mizizi, kumaanisha kwamba haiko kudumu, haiko kukaa, inakuja ipite. Changamoto katika maisha yetu, saa zingine tunaweza kuwa na hofu ya kitu ambacho hata hakiko. Kwa mfano, nakumbuka za nyakati zingine nimekuwa nikitembea usiku. Unapotembea usiku kuna giza nene, unaogopa, unaona kitu mbele, kitu mbele tu, unaona kana kwamba ni mtu amekungoja, ni umbwa ama ni mnyama, na unasikia roho imestuka kweli kweli, una hofu, unashindwa ya kwamba ni kitu gani. Na kwa hivyo karibu hata urudi, karibu upige simu uitane uje kusaidiwa, lakini unapojipa moyo kung'ang'ana kufika pale, unapata kumbe ni kijiti kiko njiani tu. Na ulikuwa unaogopa kwa vyovyote vile, ulikuwa na hofu kwa vyovyote vile. Saa zingine shida zetu hata hazina hata hazitokei kile kinachotusumbua. Saa zingine mzazi umejisumbua sana kwa sababu ya tatizo la school fees. Unasema ya kwamba school fees itatoka wapi nimsomeshe mtoto wangu? Unajitaabisha, lakini mtoto akishaingia shuleni anasoma, anamaliza, mpaka unasema ya kwamba hii pesa yote ilitoka wapi jameni? Niliweza namna gani jambo hili? Na mwanzoni ulikuwa umejisumbua, ukaona kana kwamba jambo hili halitawezekana. Wengine labda ni tatizo la ugonjwa. Jameni, ugonjwa utapona? Tutatoa pesa wapi za kumpeleka mgonjwa hospitalini? Tunamshughulika hapa na pale. Akishafika hospitalini, pesa za ugonjwa hazikosekani. Unapata ya kwamba matibabu imepatikana, pesa zimepatikana, unashindwa na hii imetoka wapi? Na sasa hiyo tulikuwa tumejisumbua kwa mambo mengi sana. Na ndipo ilivyo katika maisha ya kiroho. Shinda zitakuja, lakini ni kwa muda. Mungu wetu atakubali ya kwamba tuweze kujaribiwa zaidi ya uwezo wetu. Mungu wetu atakubali ya kwamba tuweze kuteseka miaka yote, milele zote.
Na kwa hivyo katika hali hizi zote Mungu anataka ya kwamba tupate kuwa na imani kwake, tupate kumwamini, imani zetu zipate kuwa kwa Mungu. Ni kwa namna gani? Tunapo Yesu anasema ya kwamba usiogope, ni mimi. Swala hili ya kwamba ni mimi, nataka upate kulielewa. Yesu anasema ya kwamba nipo, niko hapa, na kama niko, unaogopa nini? My presence ama uwepo wangu uko pamoja nawe siku zote, milele, dakika, sekunde, kila wakati Mungu yuko pamoja nawe. Hebu sikia katika kitabu cha Zaburi, Isaia, katika kitabu cha Isaia 41 fungu ni la 10. Isaia 41 fungu lake ni la 10. Hebu sikia Yesu anasema nini? Kama kweli inaambatana na hiyo, kwa nini usiogope? Imani yako inapaswa ipate kujengeka na kudhibitika kwake Yesu. Isaia 41 fungu la 10, neno lasema ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. The I am, ni mimi. Anasema ya kwamba usiogope kwa sababu niko pamoja nawe. Kwa hivyo hauko peke yako. Katika shinda unayopitia, katika majaribu yako ya maisha, katika dhoruba za maisha, katika ugonjwa wako, katika changamoto za kifedha, katika changamoto za mambo ya maisha, katika masuala ya imani, Yesu anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usihofu. Jambo la pili anasema usifadhaike. Usifadhaike kwa vyovyote vile, kwa maana mimi ni Mungu wako. Huyu ni Mungu wako, ana uwezo, ni muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Kama Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa muda wa siku 6, tatizo lako ni gani ambalo Mungu aliwezi akalitatua? Ndiyo anasema ya kwamba imani yako idhibitike. Ni Mungu. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwalisha, kama vile tumepata kuona hapa, aliwalisha watu zaidi ya 5,000 kwa kutumia mikate 2 na samaki 5. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaponya vipofu waliona, visiwi walisikia, viwete walitembea, wafu walifufuka, na mambo mengine makuu ambayo Yesu aliweza kutenda. Huyu Yesu alitembea juu ya bahari, jambo ambalo linapita katika masuala ya sayansi tunayoyajua. Alitembea juu ya bahari. Kwa hivyo hakuna jambo lililo ngumu kwa Yesu, kwa Mungu. Anasema ya kwamba basi usiogope kwa sababu mimi ni Mungu wako. Si Mungu wa mtu mwingine, si Mungu wa wazazi wako, si Mungu wa watu wengine, ni Mungu wako. Kwa hivyo ni Mungu ambao ni Mungu binafsi, ni Mungu wako binafsi. Kwa hivyo jambo lingine anasema ya kwamba katika hali hizo zote nitakutia nguvu. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba atatutia nguvu. Maana nitakusaidia, naam nitakusaidia, maana nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba usiogope, niko pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Naam nitakusaidia. Mungu atakusaidia katika tatizo lako. Baada ya kukusaidia atakutia nguvu. Baada ya kukutia nguvu anasema ya kwamba nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Kwa nini Mungu anakushika mkono na si wewe unamshika Mungu? Ukimshika Mungu mkono ni kwamba kuna uwezekano, kama wewe ni mzazi, unaelewa kwamba ukishika mtoto mkono unajua kwamba umemshika vizuri. Kwa hivyo akiteleza, akitaka kuanguka unamuinua. Lakini mtoto akikushika mkono, kwa mkono kake ni kadogo, na kwa hivyo kama akiteleza anaweza achilia mkono wako aanguke. Yesu anasema mkono wake ni mkubwa, mkono wako una nguvu. Akikushika mkono hautaanguka, hautateleza, atakuinua. Na ndivyo anavyosema. Kwa hivyo Mungu wetu, kwa sababu gani tupate kuwa na imani? Ni Mungu aliye na uwezo, ni Mungu aliye na nguvu, ni Mungu ambaye ako mahali popote, yaani ako mahali popote kila wakati. Na ndipo anasema ya kwamba sitakuacha, sitakuacha. Katika kitabu cha Waibrania 13 fungu la 5 sehemu ya mwisho pale anasema ya kwamba usiogope, manake sitakuacha kamwe. Na ndipo anasema ya kwamba Yesu huyo huyo anaona hali zote, maeneo yote, pande zote za maisha. Yesu anaona.
Fungu la 48 Yesu alisema ya kwamba aliwaona wanafunzi wake wakiwa wanateseka, wanasumbuka katika mashua. Yesu anakuona mahali penye uko, anaelewa shinda zako, shinda za familia zako, anajua ya kwamba unapaswa kula, unapaswa kunywa, unapaswa kuvaa, unapaswa kulipa kodi ya nyumba na mambo mengine yale yote. Na ndipo anasema basi niamini mimi, nitumainie mimi. Na ndipo basi katika hali ya kumalizia katika kitabu cha Mithali. Mithali ni 15. Mithali 15 fungu lake ni la 3, na andiko lasema hivi. Andiko la maana sana. Mithali ni 15 fungu lake ni la 3. Andiko lasema ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hivyo macho ya Bwana iko kila mahali yakimchunguza mtu yoyote. Na hivyo anaposema ya kwamba usiogope, anasema ya kwamba acha kuogopa sasa na usiogope kitu kingine chochote milele zote. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini. Kwa nini wewe unaogopa? Kwa nini wewe unaona shaka? Huyu Mungu aliye na uwezo ni Mungu anayeweza kutumainiwa, ni Mungu aliye pamoja nasi siku zote, na ni Mungu ambaye anatosha. Ni vyote kwetu. Huyu ukiwa naye Mungu ni vyote kwako. Na ndipo nakuomba kwamba unayenitazama, mkaribishe huyu Yesu katika maisha yako, katika dhoruba zako, katika familia yako, katika maisha yako ya Ukristo. Atembee na wewe, akushike mkono, akufanikishe. Usiogope, usione shaka, maisha yako yapatapata kuwa ya ushindi, na zaidi ya yote atakutembeza, tutembee na yeye mpaka katika ufalme wa milele. Nataka kuomba kwa sababu ya shinda zako. Nataka kuomba kwa sababu ya matatizo unayoyapitia. Naomba kwamba mahali popote ulipo, tufunge macho tunapoomba, tumwalike Yesu apate kuwa pamoja nasi. Tuamini na tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa sababu ya himizo la siku ya leo ya kwamba tusiogope kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Matatizo tunayoyapitia ni mengi, dhoruba za maisha ni nyingi kiasi ya kwamba tunaona kana kwamba tutazama, lakini Yesu, nashukuru kwa sababu neno lako limeahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi siku zote, kila wakati, kila dakika uko pamoja nasi. Na naomba kwamba naye mtazamaji wangu uweze kumbariki na kukutana naye katika matatizo ya moyo wake. Bariki familia yake, mbariki katika hali zake zote. Wagonjwa, aliye ambaye ni mgonjwa mponye, aliye na matatizo ya kifedha Kristo mpatie, aliye na matatizo yoyote yale, naomba kwamba Kristo amani yako iwe pamoja naye. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, naomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki.